Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu, naipatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena somo linahusu ndoto, nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia. Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya hata mambo yatakayopata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, waombee na wengine. Leo tena tujifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unamuona mjamzito, unamuona mjamzito mbele yako, au unamuona mjamzito anakujia. Nini maana yake tafsiri ya Biblia? Ukimuona mjamzito ndoto, ukimuona mjamzito, nini maana yake tafsiri ya Biblia? Mungu anakutazamisha na kujulisha kwamba unaingia, unakutana na mtu mwenye jambo lake anataka kukushirikisha, mwenye jambo lake anataka kukushirikisha alilohifadhi moyoni mwake kwa muda mrefu. Mtu mwenye jambo lake anataka kukushirikisha alohifadhi moyoni mwake kwa muda mrefu, ili apate kusaidika au kufanikiwa jambo, ili apate kusaidika au kufanikiwa jambo, alilolihifadhi moyoni mwake kwa muda mrefu, kukutamkia jambo. Ana mimba, anakuja, ana mimba yake, ana jambo lake, ana jambo moyoni mwake alilolihifadhi kwa muda mrefu, ili kukushirikisha, ili kukuambia, ili kukueleza, ili kukuambia jambo hilo alilihifadhi moyoni mwake kwa muda mrefu, anakufunulia ili kukuambia, ili ajifungue, afanikiwe jambo, ili afanikiwe jambo, akukushirikisha, anakushirikisha jambo alilolihifadhi moyoni mwake kwa muda mrefu. Ukisoma katika kitabu cha Luka 1:26 mpaka 45, Biblia inasemaje? Luka 1:26-45. Mnamo mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji mmoja uitwaye Nazareti huko Galilaya kwa msichana mmoja bikira aitwaye Mariamu, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Malaika alimwendea akamwambia, salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu, Bwana yuko nawe. Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza maneno haya yanamaanisha nini, ni ya namna gani? Lakini akamwambia, usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema, utachukua mimba. Mimba hiyo, unamuona mwanamke mwenye mimba mbele yako, au anakujia kukushirikisha jambo alilokaa nalo moyoni mwake kwa muda mrefu. Utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina lake Yesu. Atakuwa mkubwa, na ataitwa Bwana Mungu, ataitwa mwana wa Mungu mkuu. Bwana Mungu atampa kiti cha mfalme Daudi baba yake. Kwa hiyo atautawala ukoo wa Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akamjibu, yawezekanaje taarifa hii kukushirikishwa jambo, mwanamke mjamzito kushirikishwa jambo alilokaa nalo moyoni mwake kwa muda mrefu, mtu anakujia. Maria akamjibu, yawezekanaje hayo hali mimi ni bikira, hajawahi kutana na mwanamume yote. Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakushukia na uweza wake Mungu mkuu utakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Ujue pia kwamba hata taarifa kushirikishwa jambo la mtu aliyokaa naye moyoni mwake kwa muda mrefu, anamjulisha ujumbe mwingine malaika. Ujue pia kwamba hata Elizabeti jamaa yako naye amepata mimba, ingawa ni mzee, na sasa mwezi wa sita kwake yeye ambaye watu walimfahamu kuwa tasa ni mzee pia, kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Maria akasema, mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, wa Mungu wa Bwana, nitendewe kama ni ulivyosema. Kisha yule malaika akaenda zake. Siku kadhaa baadaye Maria akaondoka kwenda kumsalimia huyo mzee aliambiwa na huyo ni mjamzito tayari wa miezi sita. Siku kadhaa baadaye Maria alifunga safari akaenda kwa haraka hadi mji mmoja ulioko katika miji ya Yudea. Huko akaingia katika nyumba ya Zakaria, huyo babu mmoja, akamsalimu Elizabeti ambaye alikuwa ni ndugu yake, ambaye ni mzee na yeye alikuwa hajawahi kupata mtoto. Mara tu Elizabeti aliposikia sauti, kushirikishwa jambo, nimekuambia unaona mwanamke mjamzito, kushirikishwa jambo alilokuwa nalo huyo mtu moyoni mwake kwa muda mrefu ili apate kufanikiwa kujifungua. Maria Zakaria, Elizabeti mara tu Elizabeti aliposikia sauti ya Maria amekuja kumsalimia, mtoto mchanga tumboni kwake, Elizabeti aliruka kwa furaha. Na Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, Roho Mwenyezi Mungu akasema kwamba kwa sauti kubwa, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na yeye utakayemzaa amebarikiwa. Mimi ni nani hata mama wa Bwana wangu afike kwangu kunisalimia? Na kuambia, mara tu niliposikia sauti yako, mtoto mchanga tumboni mwangu aliruka kwa furaha. Kile kibibi kinasema Elizabeti aliyejazwa roho za kuzaliwa kwa Yesu aliposalimiana, wote walikuwa na mimba ya yule Yesu ilipomsalimia yule mtoto yule mimba, ile mimba ya atakayemzaa Yohana ambaye ni bibi kizee, yule bibi kizee, yule mtoto tumboni mwake aliruka kwa furaha, akasema, mimi ni nani hata mama wa Bwana wangu afike kwangu kunisalimia? Na kuambia, mara tu niliposikia sauti yako mtoto mchanga tumboni mwangu aliruka kwa furaha. Heri yako wewe uliyesadiki kwamba yatatimia yale Bwana alikuambia malaika. Unaota ndoto mjamzito mbele yako, au anakujia, au unamuona mjamzito, kuna mtu anakujia kukushirikisha jambo alilokaa nalo kwa muda mrefu moyoni mwake ili afanikiwe au ajifungue wapi kwenye hicho alichokuwa anataka kukifanya, yuko kwenye biashara yako, taasisi yako, kampuni yako, kwenye huduma yako. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele. Yale Mungu anakujulisha anakupenda bado, ndio maana anakujulisha hayo ili upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anataka ujifungue jambo, ufanikiwe jambo kwa kuona huyo mjamzito. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akutujalia uwe na wakati mwema. Amen.